Ajabu sana. Yaani pamoja na kwamba ni ombaomba na njaa ndio kitu ambacho kinamsumbua, lakini aliamua achukue karata ambayo ilikuwa na bahati nasibu kwamba endapo angekwangua hizo namba angeweza kujishindia hicho kiasi kama atakwangua namba sahihi. Hivyo bwana huyu aliweza kuangua zile namba, lakini pia bahati haikuwa kwa upande wake, yani ni kwamba zilikuwa long number, alimisi huo mchezo, hivyo akakosa hata ule mkate. Ye baba yente yente, tunasonga mbele kizazi zaidi. Nilikuta na hasira hii. Basi unaambiwa mwamba alikuwa anaendelea kutembeza mikate na zile kadi, na kwa yule ambaye alikuwa anaona sehemu ambayo iko sahihi kwa upande wake pia alikuwa anaweza kuchagua, lakini tamaa ya binadamu, na kama unavyojua binadamu ni kazi, watu wengi sana walikuwa wanaingiwa na tamaa ya kuchagua kadi ambayo ilikuwa ni kama ina bonus ya kiwango kubwa sana cha fedha na kuacha mkate. Unaambia 90% ya Wanyaturu waliweza kuchagua kadi na kuacha mkate, japokuwa kuna mwananzengo mmoja tu ambaye aliona haina maana, aliamua vute mkate wake na utafune bwana, kadi ya nini? Huyo akawa amepata chakula kwa siku hiyo, lakini unaambia wote walikuwa wamechagua kadi ili wapate zaidi. Na baadaye mwamba huyu wa kazi ambaye mimi namuita salesman alisimama na kumwaga yale maandazi yote ambayo alikuwa amechukua. Huyu bwana anafahamika kwa jina la Gong Oh. Kazi hiyo, sura hiyo tena kizazi. Alipomwaga yale maandazi hao ambao wakawa wanahitaji kupata maandazi, akamwambia lakini kila mtu alichagua kile ambacho alikipenda, hivyo sidhani kama kuna mtu ambaye aliambiwa achague andazi akachagua andazi, wote mlichagua kadi. Huku mwamba anakuja moto bati moto fire kwa kisha anamwahi mwamba asije akatoka katika mikono yake. Kumbuka amemtafuta kwa kiasi kipindi kirefu sana Gongo aweze kumpeleka kule mtu ambaye aliingizwa katika mchezo. Sasa kutokana na hali zake aliweza kusimamishwa na matrafiki, na hapa kulikuwa na ule bwana mdogo, lakini kwa leo alimwambia mwenzake aweze akamwone mtu huyo, kwa nini anaendesha gari kwa kasi. Akili ya mwamba yote ilikuwa kwa mkali Gong Jiko. Sasa hao wamba wanachotakiwa ni kuhakikisha waendelee kumfuatilia huyo mkali, na huyo mkali baada ya kukaguliwa leseni yake chapu kwa haraka alikuwa anahitaji kusepa, hakuhitaji maelezo mengi. Hii ilimshangaza sana huyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Junior. Basi unaambia Tala binti Bwa wamba baada ya kusogea sogea na kunyapia nyapia waliweza kupata kugundua ni wapi huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Gong O, yani salesman. Walikuwa wanahitaji kutoa taarifa kwa mkali, lakini baadaye walichokutana nacho kilikuwa ni kitu kizito zaidi. Basi mwamba baada ya kukagua vizuri sana aliweza kugundua huyu ndio yule mkali ambaye alishindaga ule mchezo, hivyo alichukua address email yake na kwenda kuhakikisha anamfuatilia. Na upande wa pili mkali ambaye anafahamika kwa jina la Gion yuko anawasaka wale wamba. Kumbuka alikuwa ameweka GPS tracker kwa ajili ya kuhakikisha anapata kiurahisi zaidi, lakini manyang'au wameshakutana na nyang'au, hivyo wapo katika mikono ya mkali Gong Jio, akiwa juu tu anamtazama tu mwamba namna ambavyo anambamba. Hasa mkali wetu alienda katika kitengo fulani hivi ambacho kinatunza taarifa za masuala ya magari, lakini pia katika kile kitengo aliweza kukutana na bidada mmoja hivi. Huyu bidada aliweza kumpa tu mwongozo juu ya kile ambacho alikuwa anakitaka, ya kwamba mtu huyu anaonekana alichukua gari katika kampuni fulani, lakini pia aliweza kupatiwa pia address nyingine ya kuweza kumpata huyo mkali kiurahisi. Basi moja kwa zote chuma inatulusha katika sehemu nyingine kule ambako tulikuwa tumeishia, ndio tunaunga baba kizazi. Baada ya mwamba kuwakamata wawili hao, kilikuwa ni kichapo kikali na mahojiano makali juu ya kile ambacho anataka kukijua, kwa nini wamekuwa wakimfuatilia yeye katika nyanja zake au katika mchezo wake. Yaliwaambia hapo Boss Kim na Mr. nani huyu? Jina limenitoka kidogo, Mr. Kim walikuwa katika hali ya mzozo kidogo, yaani kwamba walikuwa kwa chini ya ulinzi katika mateso makali ya Mr. Salesman, yaani kwamba alikuwa anawapa adhabu kali sana. Na baadaye aliamua kuwachezeshea mchezo mmoja ambao ni hatari sana. Huu mchezo kwa asili yake umetokea Urusi huko, lakini ni maarufu sana katika maeneo mengi sana, na huu unafanywa sana na wale watu ambao wanajiita masharpshooter, yaani kwamba mnakuwa mnaweka risasi moja katika matundu yale ya revolver, yani kile kifaa ambacho kinakusanya zile risasi, alafu unakuwa unapiga upande mmoja, unapiga, ukimaliza kupiga na mwenzako anapiga, yani mnafanya mabadilishano ya kupiga hiyo risasi. Kwa hiyo yule ambaye atafeli huwa inakuwa inakula kwake zaidi. Kaangalia kwenye hard target utakuwa umenielewa zaidi.
Basi mwamba baada ya kuwapa kifinyo kikali sana na kuwauliza maswali mengi sana juu ya kile ambacho kimewafanya wamfuatilie, lakini upande wa pili tunakutana na mkali Junior amefika katika ile address. Hapa alikutana na kufuli, hivyo alihitaji kupita shortcut ya kuingia katika eneo fulani kutokana na ile address ambayo alikuwa amepewa. Mwanaume aliambamba katika eneo la ghorofa na aliweza kufanikiwa kuingia ndani. Sasa sehemu ambayo alikuja yeye ni katika kile kikundi au kile kitengo ambacho kilikuwa kinaongozwa na wale magangster wakifanya shughuli ya kumtafuta Mr. Salesman, yani Gongjo. Mambo haya. Aliweza kukutana na kitu ambacho kilimshangaza sana na kumletea kumbukumbu ya zamani sana, kwani naye ni miongoni mwa watu ambao bado anawatafuta watu ambao wanajihusisha na mchezo, na hii iliweza kumpa nafasi na mwanga kwenye kile ambacho alikuwa anakifikiria zaidi. Sasa akiwa humo ndani aliweza kuingia mwamba mmoja hivi. Mwamba ilibidi ajifiche, lakini mwamba huyo baada ya kumaliza shughuli zake alihitaji kutoka humo ndani. Sasa mwanaume alikuwa ni wakati sahihi wa kuhakikisha anakagua kila kitu ambacho kinahusiana na kile ambacho alikiona kwa mara ya kwanza. Basi unaambiwa upande wa pili mkali baada ya kufika katika eneo la mlango alijua tu kuna mtu yuko ndani, hivyo aliweza kuingia kwa uwani taratibu kuweza kujua nani ambaye ameingia katika mjengo wake, yani mkali Jio. Lakini hapa aliweza kukutana na kitu cha habari sana. Alikutana na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Gongyo. Anamfahamu sana. Huyu ndo mwamba ambaye alimuingizaga mkali katika mchezo. Kwanza walianza kupiga stori sana, lakini pia alimwambia juu ya kitu kimoja cha hatari zaidi. Alimwambia ulishashinda fedha, ulikuwa na nafasi ya kwenda kutengeneza maisha yako. Sasa ni nini ambacho kimekufanya urejee katika mchezo? Asema siwezi nikaacha mchezo ambao unahusisha umwagaji wa damu na upotezaji wa maisha ya watu unaendelea ili hali na uwezo wa kuzuia. Basi mshikaji akasema anahitaji wacheze mchezo. Hii nishakwambia ni game moja ya hatari sana. Mnafungua sehemu moja ya kuweka risasi inaitwa revolver, mnaweka risasi moja afu kila mmoja anapiga kupima bahati yake. Ina maana kama bahati yako itakuwa ni mbaya, ile risasi itakuchapa, lakini kama utakuwa una bahati nzuri, hiyo risasi itaweza kukukosa. Huu mchezo umetoka Urusi huko, kwa hiyo sishangae sana mambo ya watu. Basi waambia hatimaye mshikaji baada ya kuchapa Gongjo, yani salesman, aliweza kuchapa na risasi ikaweza kumchapa kweli moja kwa moja akawa amekata moto. Ina maana stori ya mwamba tayari imeshapotea. Hasa mwamba ni nini ambacho kitamfanikisha yeye kupata kile ambacho anakitafuta? Basi moja kwa moja tunarejea upande wa pili kwa kijana Junior. Anajaribu kuongea na mamake na kumwambia juu ya kile kitu ambacho kinaendelea kumuumiza katika moyo wake, na anasema hatima yake ya maisha ni kuhakikisha anampata kakake, haijalishi kutakuwa na ugumu kiasi gani katika kumtafuta mtu ambaye anaamini ni sahihi sana katika maisha yake. Pamoja na kwamba mama alionekana anapinga sana juu ya hili swala la huyu mkali, lakini mkali alikuwa na king'ang'anizi. Basi moja kwa moja mzigo unatulusha upande wa pili kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kyun. Huyu mwamba baada ya kuhakikisha amefanya makubaliano na kila mtu na tayari yuko kwa ajili ya kufanya kazi, alihitaji kwenda katika kitengo fulani kwa ajili ya kurekebisha mambo yakawe sawa zaidi. Basi mkali wetu Gyun alichoamua ni kutoa sehemu ya jino wake na kuweka kifaa maalum cha GPS ambacho kitadetect sehemu yoyote ambayo yatakuwa amekwenda. Sasa akiwa anafanya lile swala na kuhakikisha anaweka mambo yake sawa, na tayari ameshafanya makubaliano na Mr. Kim pamoja na mkawa Junior washirikiane katika kazi. Huyu daktari aambiwa afunge tu mdomo, aka alama kunako kaona aka akapaka, yani aka ishara ka, yani manake ni kwamba funga mdomo usije ukabauaja bauaja baadaye itakuja kukukosti. Basi upande wa pili tunakutana na bidada ambaye alikuwa ameshapewa mchongo na ameshakubaliana na ile ofa ya kazi ambayo amepewa. Alikuwa anahitaji kuingia katika eneo moja hivi, huku kulikuwa ni katika eneo la hospitali. Kuna mtoto ambaye anaonekana alikuwa amepata majanga makubwa zaidi, na huyu bidada ana historia kubwa sana na huyu mtoto. Nakwenda kujuza hapo mbele kwa sababu hivi vitu vinahitaji twende taratibu ili kuhakikisha tunaikana sawa zaidi. Huyu mwamba tulikuwa naye katika movie moja hivi. Inatoka sana, wanasema Bulgasa Limota, ya ndio tulikuwa naye huyu mkali wa kazi. Basi huyu mwamba pia ana uhusiano na huyu mtoto, lakini tukitoka huko tunakuja kwa kali. Baada ya mtaalamu kuamua kulivalia njuga lile swala, alichukua vijana wa kazi na tayari walianza kazi kuhakikisha wanakwenda kuifanya kazi ambayo itawafanya waimalize katika umahiri zaidi. Lakini pia kulikuwa na kijana ambaye anatokea katika kitengo fulani maalum, naye alikuwa ni hatari sana. Yaani kilikuwa ni kikosi maalum cha kufanya dili au tenda zile za kodiwa endapo kutakuwa na hitaji, lakini watu wenye mafunzo hatari sana. Ina maana hizi mtu tatu hizi zinaungana kwa pamoja kuhakikisha zinatengeneza nafasi ya kuliangamiza lile kundi ambalo linaongoza mchezo wa Squid Game. Basi mwamba alitumia ile kadi maalum ambayo alitoa katika mwili wa mkali Gunjo, na sasa anahitaji kuingia katika ile hoteli ili tu kwenda kukutana na mtu huyo ambaye inasemekana atampa mwanga wa wapi alipo Frontman. Basi tunaambia humu ndani kulikuwa na kizaazaa, na hii siku watu klabu unajua wanavaa wanavyoweza vinyago vingi sana, na watu wako wanapali wanavufani. Lakini mkali akiwa nje tu, mkali Junior aliweza kuona kwamba walio wameingia katika lile eneo, hivyo alikuwa anahitaji chap kwa haraka kwenda kufuatilia watu hao. Unaambia mkali Giun akiwa ndani anambamba aliweza kufuata na mtu mmoja hivi, hivyo alimwambia najua unachokitafuta, tengeneza nafasi ya kunifuata. Na Mr. Kim aliweza kupigwa shoti, hivyo hakuweza kujua mkali yuko wapi. Sasa ilikuwa ni kamzozo kidogo. Huyu mwamba alimchukua Mr. Giun na kuanza kumpeleka katika lile eneo ambalo wanasema atamkutanisha na yule mtu ambaye anafahamika kwa jina la Frontman. Sasa mwamba baada ya kufika katika ile eneo alikutana na gari moja ya kifahari sana, ni kama six door fulani hivi. Kisha aliambiwa achome ndani, na baada ya kuingia ndani hiyo hapo gari, huyo mwamba aliweza kukutana na speaker tu ambaye alikuwa anaongea ikimwambia, ulishapata nafasi ya kwenda kuenjoy maisha yako, nini ambacho kimekurudisha katika hii nchi? Kwa nini? Lakini mkali alijibu kitu kimoja tu, nyie mmehusika kwa mwaga damu watu wengi, na mimi siko tayari kuona maisha ya watu wengine yanapotea, kwa sababu nimeona mchezo unaendelea, hivyo nahitaji kuingia kumaliza kile ambacho nilikianza kwa mara ya kwanza. Basi mkali akamwambia, kama unaona nafasi bomba sana kujiunga na sisi na kuendelea kutamba na sisi katika mchezo wetu wa Squid Game, karibu tena kwa wakati mwingine uweze kuenjoy burudani safi. Basi unaambiwa ndani ya ile gari ambayo ilikuwa ni kama six door, uliingia moshi mkali sana na taratibu kiliweza kushuka kioo na aliweza kuonekana frontman akiwa amekalia katika upande wa mbele